Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Baraka zilizo katika wokovu
Kule kuko watu wachache.
Nilipo
Mungezungukia huko. Mungezungukia huko.
Kwa jinsi uko unatazama sasa hivi ni kwamba msafara wa mwili Reverend upo kwenye magari kwa ajili ya kwenda kanisani ili kufanyiwa maombezi ya mwisho. Leo ndio siku ambayo tutakwenda kumstiri mzee wetu. Magari tayari yashapakia mwili na tunaongozana tu moja kwa moja kwenda kanisani. Nafikiri kwa jinsi uko unatazama ndio kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi. Endelea kuangalia Tanganyika TV, kila kitu utakishuhudia kutoka hapa hapa. Tupo Uvira, tumekuja kustiri mwili wa marehemu mzee wetu Benjamin ambaye tunaenda kumwaga ndo siku ya leo. Asante sana.
Ninangoja ngoja sana Bwana Yesu, kama zangu angoja kwa dalili zote ninaona sawa kwamba Yesu yu karibu. Kwa dalili ninaona sawa kwamba Yesu yu karibu. Baragumu la mwisho dari, uaminifu watatu.
Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Reverend Bwami Mtebwa Benjamin. Amezaliwa pa Ilenge Makobola Iamba mnamo tariki 21 mwezi wa 8 mwaka wa 1930 katika jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Binga ya Mtebwa. Baba yake aliitwa Ilelo Bwami wa jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Binga ya Mtebwa, naye ni marehemu. Mama yake aliitwa Alombe Ngyoko na Biselelo wa jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Mate Aya Binga, pia ni marehemu. Masomo. Marehemu Reverend Bwami Mtebwa Benjamin amesoma shule la msingi pa Nyundu, akafanikiwa kupata cheti cha certificate. Masomo ya sekondari amesoma pa Mkoko Baraka, akapata cheti cha EAP, yaani École d'apprentissage pédagogique. Pia baba marehemu amesoma masomo ya Biblia hapa kwetu Rombe ete. Ndoa. Marehemu Reverend Bwami Mtebwa ameoa mke wake aliyeitwa Bitondo Sabina wa jamaa la Balinga Bashir Lwamba mwaka wa 1955 pa Iowa, na harusi ikabarikiwa pa Bangwe Iamba. Watoto. Reverend Bwami Mtebwa amezaa watoto 10.
Wanaume 6 na wanawake 4. Kati yao watoto wanaume 3 wamefariki, walio hai watoto 7, wanaume 3 na wanawake 4. Wajukuu yani wakiolo 53, waliofariki ni 3. Wajukuluza yani akiololo 50, waliofariki ni 2. Ukifanya hesabu wajukuluza na wajukuu na wajukuluza, tumepata hesabu ya watoto 103. Tukiongeza watoto 10, jumla ya watoto wote ni 113. Baada ya mke wake kufariki, alioa mke mwingine aitwaye Berta Asema Bobilia wa jamaa la Bashilwamba Balenga mnamo mwaka wa 2005. Mama yetu huyo bado angali hai. Kazi. Mwaka wa 1950 alikuwa jera wa magaze pa mke Abela. Mwaka wa 1951 alianza kazi ya ufundi wa cherehani, yani tailleur. Mwaka wa 1959 ameamua kutoka iyo Wafizi na kuhamia hapa Uvira, akiendelea tu na kazi yake ya cherehani, yani tailleur. Baadaye alitumika kazi hiyo kwa muhindi mmoja aliyeitwa Kamko Pakilomoni. Mwaka wa 1964 alianza kutunza, yani matibabu ya vilimi na vidonda kooni kwa watoto wadogo pia wakubwa. Kwa kazi hiyo baba yetu marehemu alijulikana sana ngambo zote hapa Uvira. Kazi kubwa aliyoifanya katika jamaa, alikuwa mshauri na msemaji mkuu, yaani porte-parole wa jamaa. Alikuwa point focal wa jamaa hapa Uvira, mtu wa hekima sana. Aliwapokea wanafunzi wengi na wageni kutoka sehemu mbalimbali, Wakristo kama vile ndugu zake. Kanisani alifanya kazi ya uinjilisti, alikuwa pastor wa parokia. Baadaye akawa mratibu, yani coordinateur wa Injili jimboni Uvira.
Hapa hivi nafikiri baada ya ibada iliyofanyika kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu, sasa watu wako wanaaga mwili kwa mara ya mwisho, baada ya nyimbo, sifa, maabudu, hatimaye ibada imekamilika. Na hapa ni kuchukua mwili sasa kutoa kanisani na kupeleka maeneo ambapo ataenda kuhifadhiwa kwa maisha yake yote. Kitu ambacho tuko tunafanya sasa hivi tayari jeneza limefungwa, polisi tunaona jeneza limefungwa, tusubiri tu kupandisha gari na kwenda kumzika mzee wetu ambaye ametuaga, Pastor kiongozi Mtebwa Benjamin ambaye ametoweka tarehe 4 mwezi wa 9.
Tayari tuko maeneo ya makaburini kwa jinsi unavyoona, vile ambavyo ulikuwa unapata kuona mwili wa marehemu ukipandishwa, kuna kampando kidogo, lakini licha ya hivyo pasta wakishirikiana kwa pamoja wameweza kupandisha mwili na kwenda kupeleka sehemu ambako utahifadhiwa. Hapa ni makaburini, maeneo ya Kakombe, maeneo ya Kakombe kwa upande wa juu. Unaona umati wa watu jinsi ulivyokuwa ni wa kutosha, na mwili sasa ndo unakaribiwa kwenda kuhifadhiwa kwa maisha yote ya hapa duniani ambayo mzee aliweza kuishi miaka 90 kwake inakuwa inatosha, na leo ndo tunamwaga kwa mara ya mwisho. Twende tushuhudie kile ambacho kinafanyika huku juu, alafu vitu vingine vyote tutavipata wakati muda unakuwa jinsi uko unakwenda.
Ni sheria,
Nilibambia kule.
Unaenda nichongea mimi mbona nachongea bako wapi wale ba president mulita.
ni sheria, ni sheria,
Banani ba president? Mimi niko
Nilibambia kule.
ni sheria.
president wao.
Nilibambia kule.
Si hapa. Ni droit yangu utanipa, niko mwikwa.
Mumalize ya mfere huku. Kwa niko hapa.
Hautanikanga. Si hapa. Upende usipopenda. Si ushanipatia nyama. Mimi nakula wali na sombe.
Na matembele.
Ushanipatia nyama kisha nikwame hapa. Inataka kuwa nini? Munitilie hapa. Kwa ile mtu ienee vemi tia chini. Yesabia. Ni kwetu kutukwa kwa Marundi. Kwanza tuijua. Ndakamata tu jo kamata. Inaenea. Inaenea. Kwanza inatia chini. Tia chini.
Utie chini. Ah, ndio kawaida.
Merci Muyomba. Asante sana. Sawa, mumushishe Muyomba.
Ah, haitachanika. Haitachanika. Ah, ile natosha.
Ule.
Kamata abinu.
Batu mbili bashuke.
Ola vya bunde na bunde wembe, bunde wembe.
Batu mbili bashuke.
Bunde le wembe lya.
Wacha kusema. Wacha kusema.
Akia haitaingia balitia mbaya.
Bamwezi.
Mpokote.
Mpaka nikwambie na uko naona. C'est grave. Ambia bangoma
Niko naniuliza.
Ndio. Oh, maua. Ile saki kwa.
Nini kuchafu?
Kukamata kamata. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu hukumu, atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ile ingine iko pia. Ile maua. Haiko ile. Ile. Roto ngitupa kwa hiyo.
Amen.
Ile siwangiacha na tia yule.
Amen. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele.
Ile tekala hapo yulu.
Sasa kutoka mauti ya dhambi kwenye uzima wa milele na haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye.
Tusikilize, tuko mwibada.
Na katika ufufuo wa watu siku ya mwisho. Kubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako upendaye atawapa wote
Ona papa, papa.
Mtaenda nake na hii.
wakupendao na kukuogopa, akisema, njooni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Wachungaji kwanza mnatia tayari, wachungaji, jamaa endeleshe.
Ona, leta kipande. Uko na nima liua.
Ewa, mupati liwa.
Utaenda nayo kunyumba. Sasa la katala ni yako. Nadhania na hii ni kabuni sanduku mtabeba. Mimi nalaga myomba wangu. Wende bien na nitangulie kabisa. Mwanga tu. Ngosha kamata juu mwanga. Bof. Bof. Ile tutaitia ndani. Huko nyuma kuna wengine tamungu. Namtupatia Mungu.
Asiri ya kina amani, tutapofika
Chini na
ya Yesu na kila chozi litafutwa na mkono wa Mwokozi kwa shangwe kubwa tutarithi ufalume wa kwa shangwe kubwa tutarithi ufalume wa.
Watu wako? Naam, nafikiri kwa ndugu jamaa na marafiki, hii hapa ni hatua ya mwisho. Ndugu yetu, babu yetu, kipenzi chetu Reverend Pastor Bwami Mtebwa Benjamin ambaye alizaliwa mwaka wa 1930 mwezi wa 8 tarehe 21, ambaye alifariki dunia tarehe 4 za mwezi wa 9 2020 jijini Bujumbura alipokuwa kwa ajili ya matibabu. Leo ndo tuna mustiri pale kwa mara ya mwisho, ina maana hatutakuwa naye tena. Ceremony zimeanza, zimeishia hapa. Tulianza toka jana, toka boda kule mpaka tunafika nyumbani, mambo yalikuwa ni mengi mengi mengi. Hapa ndo tunamalizia. Kwa hiyo mbona Tanganyika TV, endelea kuwatch vipindi, vitakuwa viko vingi sana, na kwa familia nzima tunasema Mungu awape pole na awatie nguvu, maana sisi tunapenda, yeye anapenda zaidi, na kila nafsi itaionja mauti.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.